Ukataji wa sabuni za magadi kama ifuatavyo, msikilizaji. Hatua ya kwanza, tumeweka hizo alama ambako mshipi unapita au kamba ya kukatia. Utapaswa kuwa na kamba ya kukatia, utapaswa pia kuwa na vibao kama hivyo ambavyo vinaonekana katika video. Vibao hivi msikilizaji, utaenda kwa fundi seremala, zeni utamwambia kutengenezea vibao size ya mche wako ambao unataka utokee. Kwa hiyo vipimo kuanzia kimo, urefu pamoja na mapana, utampelekea ikiwezekana sample ya mche, alafu unamwambia nitengenezee vibao vinavyofanana na mche huu. Chukua vibao angalau hata 10 ikiwezekana, vitakuwa vinakusaidia katika hatua nzima au zoezi zima la ukataji. Baada ya hapo msikilizaji, utaanza kuweka maki kama inavyoonekana, na zile maki ndipo zitakupa alama sahihi za kuja kuweka ule mshipi au kuutega ule mshipi pale. Karibu subscribe msikilizaji kama unapenda ujasiriamali, lakini pia tuna kitabu hicho hapo cha ujasiriamali ni ajira. Nimekuandikia bidhaa hii ya sabuni ya magadi, sabuniyamche, sabuni tiba za kuogea na sabuni zingine zozote zile unazofahamu kwa ajili ya kuogea, kufulia, matumizi yote yale ya sabuni. Kwa hiyo sabuni zote za miche nimekuandikia kwenye hicho kitabu za miche pamoja na kipande cha ujasiriamali ni ajira. Kitabu hiki kinapatikana katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Kwa nitakutumia kwa njia ya simu, lakini kwa wewe ambao uko mikoani nitakutumia kwa njia ya basi. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu kwenye ujasiriamali, tujumuike pamoja. Baada ya kukata msikilizaji, utageuza donge lako ili kutafuta kimo cha mche kama inavyoonekana katika video hii hapa. Na nimetengeneza video hii msikilizaji kwa ajili ya kukuinspire wewe. Kuna watu ambao huwa wanaamini kwamba kila kitu hakiwezekani. Sasa mimi nakwambia kila kitu kinawezekana, isipokuwa kinakusubiri wewe ufanye maamuzi sahihi. Mfano sabuni hii nimetumia lita 9 za mafuta, nikaweka na caustic solution kiasi hicho. Lakini pia msikilizaji, kuna kitu ambacho sijakwambia ni kwamba nina madarasa ambayo wanafanya kuwafundisha na kuelekeza wanafunzi, yako online WhatsApp, kupitia WhatsApp. Kwa wewe ambao unapenda kujifunza pia karibu kupitia hizo namba za WhatsApp 0783 500 971. Utanitext kisha na kutumia utaratibu na utaanza mafunzo muda huo huo baada ya kupokea utaratibu. Kila kitu kinawezekana kwenye ujasiriamali. Nimetumia hizo lita 9, nikatumia rangi, nikatumia caustic solution ambayo niliandaa siku moja kabla, nikaiconfirm na hydrometer na nikazalisha, nikakoroga mkorogo. Nafikiri niliposti hiyo video. Kwa hiyo kwa wewe ambao unapenda kufuatilia video zangu, hiyo video iko hapo, ifuatilie na utaiona vizuri kabisa, na nimeelekeza mwanzo mpaka mwisho. Kwa karibu sana msikilizaji katika ujasiriamali huu wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za viwandani pamoja na sabuni zingine kama sabuni za maji, sabuni tiba, sabuni za vipande, vyote viko katika chaneli hii. Kikubwa karibu wafuatilia, subscribe ili upate kwa urahisi sana video zangu ili uendelee kujifunza zaidi. Lakini pia msikilizaji, nikupitisha katika vifaa ambavyo unapaswa kuwa navyo. Uwe na box la kugandishia, sio lazima lile la mbao. Kama wewe unaanza na lita kadhaa, 5, 10, unaweza ukatafuta box ambalo ni take away, afu ukilitumia linatumika mara moja tu. Lakini kabla hujamimina ule mkorogo, lazima ile box kwa ndani ulipake mafuta ili lisije likang'ang'aniana na sabuni baada ya sabuni kuganda. Kwa hiyo kwa kupaka mafuta hivyo itakurahisishia wewe kuweza kutengeneza sabuni vizuri na sabuni isishikamane na lile box. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Utapaswa kuwa na vibao, utapaswa kuwa na mshipi, gloves, maski, miwani pamoja na buti.